EATV, KibiasharaZaidi.
Kwa jina naitwa Christina Mndeme, mkuu wa mkoa wa Ruvuma. Kwanza niseme kwamba mkoa wetu wa Ruvuma ni mkoa wa kilimo. Ndani ya mkoa wa Ruvuma tumekuwa tukilima mazao mbalimbali ambayo yamekuwa ni chanzo cha kipato cha mwananchi wa mkoa wa Ruvuma na hivyo kumuinua kiuchumi kuanzia ngazi ya kaya mpaka ngazi ya taifa. Zao kubwa ambalo linalolimwa ndani ya mkoa wetu wa Ruvuma ni zao la mahindi. Zao hili limekuwa ni zao ambalo linalimwa kibiashara na vile vile ni zao ambalo linalotumika kwa chakula. Katika zao lingine ambalo limekuwa ni chanzo cha mapato kwa mkulima wa mkoa wetu wa Ruvuma ni kahawa. Lakini pamoja kwamba mkoa wetu ni wa kilimo, vile vile tumekuwa tukijishughulisha, tumekuwa tukihamasisha ujenzi wa viwanda ndani ya mkoa wetu. Viwanda vimekuwa vikitoa mchango wa upatikanaji wa masoko ya bidhaa za wakulima, mapato ya serikali kuu kama kodi, mapato ya ndani ya halmashauri, kuongezeka kwa thamani ya mazao mbalimbali tunayolima ndani ya mkoa wetu, na vile vile viwanda vimekuwa vikisaidia kutoa ajira mbalimbali kwa wananchi. Wananchi kwenye wanapata ajira mbalimbali, wale ambao ajira ambazo zinahitaji ujuzi na ambazo pia hazihitaji ujuzi maalum. Lakini vile vile tunahitaji wawekezaji ambao watawekeza katika sekta mbalimbali zikiwemo kuwa na hoteli za kitalii kando kando ya fukwe kwenye bichi zetu nzuri za Ziwa Nyasa. Tunahitaji mahoteli na campsites. Tuna fukwe nzuri zenye vivutio vizuri ndani ya pembeni ya Ziwa Nyasa, lakini vile vile tunahitaji wawekezaji ambao watujengea mall shops, tunahitaji supermarkets ndani ya mkoa wetu. Tunashukuru sana serikali ya awamu ya tano ambayo sasa imeamua mkoa wa Ruvuma kuwa kituo cha madini ya vito ambayo itakuwa pale Tunduru, na vile vile kuwa kituo cha madini ya makaa ya mawe pale Mbinga. Sekta ya madini imekuwa ikichangia sana katika pato la taifa, na hivyo kwa kutambua hili, mkoa wa Ruvuma tayari umeshafungua masoko ya madini katika wilaya ya Songea na wilaya ya Tunduru. Sisi wana Ruvuma tunasema Ruvuma itavuma kwa uchumi wa viwanda, wekeza sasa.
Fikiria, jiongeze KibiasharaZaidi.